Ladies and gentlemen, Raila Odinga, who was once the voice of Kenyans, the voice of the weak, is now a government project. Raila Odinga ameweza kuwasaliti Wakenya. Raila Odinga, mpenzi mtazamaji, aliweza kuhongwa ili aweze kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto. Na mtazamaji, siku hii ya leo habari zimeweza kuchipuka ni kwa namna gani ama ni kwa nini Raila Odinga aliweza kukubali uhusiano na serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika zaidi. Maudhui ya ufisadi, maudhui ya usaliti yanazidi kujitokeza baada ya urafiki wake Raila Odinga kuzidi kunoga kati yake na serikali ya Rais William Ruto. Mtazamaji, kuna mengi ambayo yanazidi kufichuliwa kuhusiana na Raila Odinga kuweza kujiunga ndani ya serikali. Na mtazamaji, siku hii ya leo nina ushahidi wa kutosha kwamba Bwana Raila Odinga aliweza kuwasaliti Wakenya kwa kuweza kupewa kiasi fulani cha pesa. Karibu mpenzi mtazamaji, hapa ni Tany Digital, ulipo ndipo. Hapa ni zaidi ya maabara ya uchanganuzi na utangazaji. Iwapo ni mara yako ya kwanza mtazamaji, chukua sekunde yako moja, jiunge nasi kwa kubonyeza alama iliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Mtazamaji, hakuna Mkenya ambaye angedhani Raila Odinga angejitokeza wazi na kuweza kusema aliweza kukasirishwa baada ya Rais William Ruto kuweza ku cancel the Adani deal. Mwaka uliopita Raila Odinga alikuwa mojawapo ama alikuwa mstari wa mbele kuweza kupinga yale mambo ambayo alikuwa anazidi kujitokeza ama mambo ambayo serikali ya Rais William Ruto ilikuwa inapendekeza. Number one, the Adani ama the JKIA Adani deal, Raila Odinga alikuwa mojawapo ya wale watu ambao walikuwa wanapinga, akisema kwamba hiyo ilikuwa njia mojawapo ya kuuza nchi ya Kenya. Siku ya jana mtazamaji, kuna taarifa ambayo Bwana Raila Odinga aliweza kuisema na mtazamaji, imeweza kufungua ukurasa mpya, huku Wakenya wakisema kwamba huyu si Raila Odinga ambaye Wakenya walikuwa wanamtambua. Na mtazamaji, Raila Odinga aliweza kusema maneno fulani, nitaweza kukuwekea hapa katika screen yako ili uweze kujionea mwenyewe. Aliweza kusema kwamba he is very disappointed by cancellation of controversial Adani JKIA deal, urges Kenya's aviation industry risks falling behind regional competitors. Ni nini haswa Raila Odinga alikuwa anajaribu kumaanisha? Mtazamaji, Raila Odinga alikuwa akipinga yale manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza. Mara ya kwanza Raila Odinga alisema kwamba Kenya Kwanza iliweza kumuibia kura, akaweza kuwapeleka kotini na mtazamaji, hapo kesi ikaisha. Sasa hivi ni jambo la kinaya Raila Odinga kusema kwamba amehuzunika sana na amekasirishwa sana kwa nini JKIA Adani deal iliweza kukuwa cancelled. Ni jambo ambalo mtazamaji linazidi kuibua hisia ambazo hazieleweki. Raila Odinga alikuwa mtetezi wa Wakenya. Ni kwa namna gani kwa sasa hivi ameweza kuwageuka Wakenya? Mtazamaji, Herman Manyora ambaye ni mchanganuzi maarufu wa masuala ya kisiasa aliweza kusema wazi ni kiasi gani hichi cha pesa ambacho Raila Odinga aliweza kupewa ili aweze kunyamaza, ili aweze kutulia. Mtazamaji, fahamu kwamba iwapo Raila Odinga angejiunga na Gen Z kwa maandamano ya mwaka 2023, serikali ya Rais William Ruto ingekuwa imesambaratika. Mwaka uliopita Rais William Ruto akaweza kuonyesha interest ya kuweza kumchukua Raila Odinga na kumuingiza serikalini. Na mtazamaji, baada tu ya mpango wa Rais William Ruto kuweza kufaulu na baada ya Rais William Ruto kuweza kumuingiza box Raila Odinga, mambo yamekuwa yakiharibika siku baada ya nyingine. Ingekuwa bado Raila ni kinara wa upinzani, familia ya Albert Ojwang ingekuwa imepata haki. Ingekuwa Raila Odinga bado ni kinara wa upinzani, familia ya Kariuki ambaye alipigwa risasi kwa kichwa ingepata haki. Lakini kwa sasa hivi Raila Odinga is a government project. Jambo ambalo mtazamaji linaibua huzuni kubwa zaidi. Kiongozi ambaye alikuwa sauti ya Wakenya, kiongozi ambaye alikuwa sauti ya haki, sasa hivi amegeuka kuwa sauti ya udikteta, sauti ambayo mtazamaji ni ya muuaji, sauti ambayo mtazamaji ni ya watu ambao wanachukiwa ama wanachukiwa na wananchi pamoja na nchi zingine. Rais William Ruto ameweza kuanikwa hivi majuzi na Gachagua jinsi ambavyo anashirikiana na waasi katika nchi ya Sudan ili kuweza kuuzia bunduki, kuweza kuwapa silaha hatari hatari za kuweza kushirikiana na waasi ili kuweza kupindua serikali, na in exchange anapewa dhahabu ambazo anauza katika nchi za nje. Mtazamaji, ni jambo ambalo linazidi kuwakera sana Wakenya. Siku baada ya nyingine wanajiuliza ni kwa nini Raila Odinga alikubali wito wa Rais William Ruto wa kuweza kumwingiza ndani ya serikali kwa minajili ya kutengeneza serikali panda. Mtazamaji, viongozi wameanza kutoka muungano wa Kenya Kwanza. Baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanashabikia serikali ya Rais William Ruto, they are slowly drifting into the opposition. Kenya is becoming a crime scene, ladies and gentlemen. Na huenda mambo yakawa mabaya zaidi. Siku baada ya nyingine, maandamano yamekuwa yakishuhudiwa katika juma lililopita na juma hili, na mtazamaji, ni maandamano ya kuweza kupinga uongozi wa Rais William Ruto. Kuna siri ambayo mtazamaji inazidi kuchipuka. Na siri hii ni kwamba serikali ilishirikiana na DIG Lagat pamoja na maafisa wa usalama kutoka DCI ili kuweza kumwangamiza mwanablogu Albert Ojwang. Raila Odinga angekuwa kiongozi wa upinzani, mtazamaji, familia Albert ingekuwa imepata haki yao. Hiyo ni jambo ambalo mtazamaji liko na high probability. Lakini mtazamaji, kwa sasa hivi Raila Odinga has been swallowed by Kenya Kwanza government. Raila Odinga right now is a government project. Ladies and gentlemen, things are getting out of hands. Things are boiling up nicely. Na mtazamaji, huenda safari ya kisiasa ya Raila Odinga ikaweza kuishia hapa, ikaweza kuishia ndani ya chama cha Kenya Kwanza. Ni wazi kwamba Raila Odinga sasa hivi ameweza kumezwa na serikali, na hivyo basi kila ambacho anachokiongea ni manifesto ya Kenya Kwanza, kila ambacho anakisema ni manifesto ya Kenya Kwanza, jambo ambalo mtazamaji linazidi kuulizwa, je, ni nini haswa ama ni kiasi gani cha pesa ambacho Raila Odinga aliweza kupewa ili kuweza kuwasaliti wa Kenya? Mtazamaji, hapo mwanzoni Raila Odinga alikuwa akionekana kuweza kupinga baadhi ya miradi ambayo Rais William Ruto alikuwa akivumbua, akisema kwamba miradi hii si ya serikali bali ni ya Rais William Ruto mwenyewe. Raila Odinga alikuwa mstari wa mbele wa kuweza kuwatetea Gen Z, lakini sasa hivi Raila Odinga ameweza kujitenga na Gen Z. Raila Odinga ameweza kuwa sauti ya Kenya Kwanza, na hivyo basi mtazamaji, Nyanza imeweza kuwapa kwamba hakuna kura kutoka Nyanza itaweza kumfikia Raila Odinga. Mtazamaji, ni jambo la kushangaza. Fahamu kwamba mtazamaji, hapo mwanzoni Raila Odinga alikuwa akipewa takriban kura asilimia 98 ya kura kutoka Nyanza. Na mtazamaji, Nyanza comprises of the Kuria people, the Luo Nyanza and the Gusii Nation. 98% of the votes have been going to Raila Odinga as a presidential candidate. But right now, the elders and the people from Nyanza have sworn not to give Raila Odinga votes anymore because Raila Odinga has brought a lot of disappointments to the people of Nyanza and the people of Kenya. Watu walikuwa wanataka Raila Odinga aweze kujitetea awe rais, lakini mtazamaji, kwa mara karibu tano mfululizo Raila Odinga amekuwa akiweza kulalamika kwamba amekuwa akiibiwa kura, na kwa mara hii mtazamaji, ameonekana kuwa amejiunga na wasaliti, amejiunga na waasi, jambo ambalo linazidi kuwakasirisha sana Wakenya.
Mtazamaji, fahamu kwamba ulipo ndipo. Hapa ni Tany Digital. Tunakupa habari sahihi, habari ambazo ni za kuaminika. Iwapo ni mara yako ya kwanza mtazamaji, weza kuchukua sekunde yako moja kwa mara nyingine, jiunge nasi kwa kubonyeza alama iliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Uwe na wakati mwema mpenzi mtazamaji.